Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama dinan qawima wa arsala ilayna fina rasulan karima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi tukiwa hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai mara tu baada ya swala ya magharibi. Na ikumbuke kwamba kitabu ambacho tunaendelea nacho kwa muda huu kwenye somo la fiqhi ni Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki, na leo hii tuko kwenye babu lului mwanzoni kabisa. Tunakusihi ndugu mtazamaji, ikiwa unacho kitabu hiki basi shirikiana na sisi kwa hali yoyote ile, inshallah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu lului, mlango huu utatubainishia kuhusiana na udhu. Tutaelekezwa nini udhu, namna yake na kila kitu ambacho itakuwa ni mnasaba kwenye mlango huu. Kwanza, furuluhu. Anaanza msanifu kwa kutaja faradhi zake. Furuluhu, faradhi zake udhu, sittatun, ni mambo sita. Furuluhu sittatun, faradhi zake udhu ni sita. Kwamba unapotia udhu ujue kwamba mambo sita ndiyo ya lazima. La kwanza, an-niyatu inda ghasli alwajhi, kutia nia wakati wa kukosha uso. Na kwa nini nia isije wakati wa kukosha viganja? Kwa sababu mwanzo wa kiungo cha faradhi katika viungo vinne ni kukosha uso. Kwa hiyo ndipo mahali ambapo inaletwa nia, tangulizi zake kama bismillah na nini, kukosha viganja, hayo yalikuwa ni sunna. Umefahamiana eh? Furuluhu, faradhi zake udhu, sitatu ni sita. Ya kwanza niyatu, kutia nia, inda ghasli lwajhi, wakati wa kukosha uso. Mwanzoni anaanza kukosha uso, basi ndipo ambapo anaweka nia ya kuondosha hadathi au tahara ya swala. Tumefahamiana eh? Ataeleza msanifu hapo mbele. Wa ghaslu lyadaini, na kukosha mikono miwili. Wa ghaslu lwajhi, na kukosha uso ni faradhi ya udhu. Wa ghaslu lyadaini, na kukosha mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye mirfaqi miwili. Wa mashu lqalili min arrasi, na kupakaa kichwa maji sehemu ndogo. Kwa madhehebu ya Shafi wanasema ndiyo faradhi, na ile kupakaa maji kichwa chote tutakuja ona kwenye sunna. Wakati wengine wanaona ile kupakaa maji kichwa chote ndio wajibu na sunna kupakaa sehemu tu ya kile kichwa. Wa ghaslu rijlaini, na kukosha miguu miwili, ila alkaabaini, mpaka kwenye vifundo viwili unapotia udhu ni faradhi, yani ni jambo la lazima. Watartibu ala ma dhakarnahu, akufata mpango juu ya hivyo tulivyovitaja. Kwanza mwanzo ni nia wakati anapokosha uso, halafu kukosha uso ni faradhi, kukosha mikono miwili mpaka kwenye mirfaqi miwili, na mirfaqi ni vifundo hivi vya mikono. Tumefahamia na mirfaqi ni kifundo hiki. Wa mashu alqalili min arrasi, Na kupakaa sehemu kidogo ya kichwa. Wa mashu alqalili min arrasi, na kupakaa sehemu ndogo katika kichwa. Wa ghaslu rijlaini, na kukosha miguu miwili. Wa tartibu, na kufuata mpango. Ala ma dhakarnahu, juu ya hivyo tulivyokwisha kutaja. Wa sunanuhu ma ada dhalika, na suna zake udhu yasiyokuwa hayo tuliyoyataja. Wa sunanuhu ma ada dhalika, na suna zake udhu yasiyokuwa hayo tuliyoyataja hapo, kwamba hayo ni ya lazima. Sasa tunakwenda kwenye suna, hayo yalikuwa ni ya faradhi, sasa tunakwenda kwenye suna. Sasa wasunanuhu ma ada dhalika, na suna zake udhu ni yale yasiyokuwa hayo tuliyoyataja hapo. Wasunanuhu, na suna zake udhu, ma ada dhalika, ni yale yasiyokuwa hayo sita. Fayanwi almutawalliu, atanuilia mwenye kutawadha, rafa alhadathi, kuondosha hadathi. Mefahamiana hapo eh? Suna zake udhu ni yasiyokuwa hayo tuliyoyataja, hayo ndio yatakuwa, yaliyobakia ni ya sunna. Fayanwi almutawalliu, atanuilia mwenye kutawadha, rafa alhadathi, kuondosha hadathi, ikiwa hadathi yake siyo ya kudumu. Umefahamia naye? Maana kuna hadathi za kudumu. Ni mtu mwenye damu ya istihadha anatokwa na upepo sehemu ya nyuma mara kwa mara, mkojo unamdondoka mara kwa mara. Tumefahamiana eh? Huyu si wa kunuilia rafa alhadathi, kwa sababu hadathi yake haiondoki. Huyu ni wa kunuia istibahata salati au fardhi salati. Fayanwi almutawalliu, atanuilia mwenye kutawadha, rafa alhadathi, kuondosha hadathi ndani ya moyo wake. Nia mahali pake ni moyoni, maswali ya kutamka yana ikhtilafu. Au taharata lisalati, au atanuilia kujitaharisha kwa ajili ya swala pale anapokosha uso moyoni, au ana makusudio ya kuondosha hadathi au kujitaharisha kwa ajili ya swala, kwa sababu ikiwa hana nia na wakati innamal a'malu binniyati, basi itakuwa anakosha uso wake tu huu, pengine macho yanamuuma au vumbi tu. Tumefahamiana eh? Au liamri la yustabahu, au kwa jambo ambalo halihalalishwi hilo, illa bitahara, isipokuwa kwa kupatikana tahara. Tumefahamiana. Kama sil mushafi, kama kugusa msahafu. Tumefahamiana, ndo anatia udhu kwa ajili ya kuwa aguse nini mashafu au ghairihi, au siokuwa msafu. Tumefahamiana, basi atanuilia tahara juu ya jambo hilo. Tumefahamiana kwamba ninakusudia kujitayarisha kwa ajili ya kugusa msafu kama hivyo, au ghairihi, au jambo jingine ambalo linahitaji utahara. Tumefahamiana eh? Illa almustahadhata, isipokuwa mwanamke mwenye damu ya istihadha. Wa man bihi salasul bauli, na yule ambaye anao yeye wepesi wa kutoka mkojo. Wa mutayammiman, na mtu mwenye kutayamamu. Fayanwi istibahata fardhi salati. Hawa wote kwenye nia zao, wakati mwenye kutayamamu anapakaa mchanga wake kwenye uso, na wakati mwenye pesa ya kutoka mkojo au mustahala anakosha uso wake, atanuilia na waitu istibahata fardhi as-salati, kwamba ninakusudia kuhalalisha faradhi ya swala, kwamba haikubaliki kusali vile vile mpaka na yeye wakutia udhu atie, japo haungizi, na ule wakutayamamu atayamamu kisheria. Kwa hiyo yeye atanuilia kuhalalisha nini swala ndani ya moyo wake, atakusudia kwamba ninapakaa mchanga uso huu kwa ajili ya kuhalalisha kuswali, niwe halali kuswali, kwa sababu ili uwe halali kuswali utie udhu au mbadala wa nini wa udhu. Lakini huenda ukawa unatia udhu na udhu wako hauingii, kwa sababu hadathi ipo ipo tu, kama hiyo istihala Au wepesi wa kutoka mkojo au upepo, tumefahamiana. Basi huyu anuilie wakati wa kukosha ule uso au kupaka ule uso kwa mwenye kutayamam, anuilie kuhalalisha faradhi ya swala. Tumefahamiana hapo? Haya, washatuhu, na sharti yake ile nia, aniyatu bilqalbi, kunuilia wapi? Moyoni. Hili halipingwi kwamba nia mahali pake ni moyoni. Wa antaktarina, na ikamatane ile nia yake, bighasli awali juz'in, kwa kukosha sehemu ya mwanzo, min alwajhi, katika uso. Wa antaktarina, na ikamatane ile nia yake, bighasli awali juz'in, kwa kukosha sehemu ya mwanzo, min alwajhi, katika uso. Pale anaanza kutia maji kwenye uso, ndipo mahali muwafaka pa kuleta nini? Nia. Na kwa mwenye kutayamam, wakati ule anapiga mchanga, anapakusa nini? Uso wake. Wayundabu, na inasuniwa, an yatalafadha biha, kuitamka hiyo nia, kwamba wanasema Washafi na wengineo pia, tukitoa Imam Maliki madhehebu hiyo, wanasema kutamka nia ni jambo zuri. Tumefahamiana eh? Kwa nini wanasema liusaida lisanu lqalba, ili ule ulimi usaidie nini? Moyo. Wanasema hivyo kwamba kitu unachokitamka na unachosema kimya kimya chenye athari zaidi ni kile unachotamka ukajisikia. Tujalie wapo watu wawili wanahifadhi Qur'ani, mmoja hatoi sauti, mmoja anakariri zile aya mbili tatu kuzirejea kwa sauti. Nani atahifadhi haraka? Anaweza kariri kwa sauti, kuonesha kwamba ni kweli kwamba ukitamka basi ule ulimi unauzindua nini? Moyo. Wallahu alam. Ikhtilafu kubwa tutawaachilia wenyewe. Sisi tunasoma hizi ibara na kuzifafanua na kueleza tu kwamba ikhtilafu juu ya suali la kutamka nia lipo wala haliondoki. Wa an takuna min awwali lwudhui, na ile nia iwe mwanzo wa kutia udhu. Umefahamiana, asije kaileta mwishoni huku, pengine anakosha miguu. Ina lazim iwe mwanzoni kwa udhu, asije akaileta wakati yuko mwishoni mwa udhu wake. Haya, wayajibu istishabuha, na ina lazim kuifanya uswahiba hiyo nia, yani kuihifadhi, ila ghasli awali lwajhi, mpaka mwanzoni kwa kukosha uso, asifikirie jambo jingine. Wayajibu, na ina lazim istishabuha, kuifanya uswahiba hiyo nia wakati anapotaka kukosha ule uso, ila ghasli awali lwajhi, mpaka kunako kukosha mwanzoni kwa uso. Fa in iktasara ala niyati, atakapofupisha juu ya ile nia, inda ghasli lwajhi, wakati wa kukosha uso, kafa, itatosheleza hata kama hapakuwa pale mwanzo hasa. Fa in iktasara ala niyya, atakapofupisha juu ya ile nia yake, inda ghasli lwajhi, wakati wa kukosha uso, ndo akaileta, kafa, itatosheleza. Lakini la yuthabu ala ma kablahu, hapalipii palipo kabla ya hapo, kwa sababu innamal a'malu binniyati. Lakini la yuthabu, hapalipiwi thawabu, ala ma kablahu, palipo kabla ya hapo, min malmalatin, nao ni kusukutua, wastinshaqi, na kupandisha maji puani, wa ghasli kafi, na kukosha viganja. Tumefahamiana kwa maelezo yake. Hata pale mwanzo wa kutia udhu awe anayo nia, lakini mahali pake muwafaka pa kuileta ile nia, kama ni nia, ni wakati wa kukosha nini? Uso.
Sasa ikiwa tokea mwanzo hana nia ya kwamba anatia udhu, basi palipo kabla ya kukosha uso hapalipiwi. Lakini kama atafupisha mpaka anapokosha uso ndo alete nia yake, ndo itatosheleza hivyo. Tumefahamiana eh? Wayajibu istishabuha, ina lazim kuifanya uswahiba hiyo nia, ila ghasli awwali lwajhi, mpaka kunako kukosha mwanzoni kwa uso. Tumefahamiana eh? Kwa maana nakusudia atakaponuilia kuondosha hadathi wakati wa kukosha mikono miwili, itakuwa anakusudia atakaponuilia kuondosha hadathi wakati wa kukosha mikono miwili. Tumefahamiana eh? Kwa maana hakunuilia kwenye uso, itakuwa kafanya kinyume na makusudio, bali nia yake awe na aifanye uswahiba, asifikirie kitu chengine mpaka mwanzo wa kuingiza yale maji kwenye uso. Tumefahamiana eh? Fa in iktasara ala niyya, atakapofupisha juu ya ile nia, inda ghasli lwajhi, wakati wa kukosha uso, kafa, itatosha. Lakini la yuthabu ala ma kablahu, halipi thawabu aliyofanya kabla yake. Min malmalatin, nayo ni kusukutua, wastinshaqi, na kupandisha maji puani, wa ghasli kaffin, na kukosha viganja. Wayundabu, na inasuniwa, an yusammi Allaha taala, amtaje Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa maana aseme bismillah pale anapoanza kutaka kukosha viganja vyake, ni sunna aseme nini? Bismillah. Na wengine wamesema kama ataanzia audhu pia hamna tatizo. Iko hadithi kwamba la wudhua liman lam yusammi llaha, hana udhu wote kwa yule ambaye hatosema bismillahi. Hii hadithi wanazuoni wameidhoofisha, wengi wao wamesema ni hadithi dhaifu, kwa maana la takumu bihi lhujja, haisimami kwa hadithi hiyo hoja. Ndiyo unaweza kuja kusoma vitabu vingine ukaambiwa kwamba wayajibu an yusamia Allaha taala, tumefahamiana eh? Lakini ile hadithi haikupewa uzito mkubwa, ndo anasema wayusannu an yusamia Allaha taala inasuniwa alitaje jina la Mwenyezi Mungu mtukufu wakati anapotaka kukosha viganja vyake. Lakini wanasema kama tulivyosema, inasuniwa kusoma audhu vile vile, na pia azidishe aseme alhamdulillahi alladhi jaala almaa tahura, hivyo kitu kama hicho. Halafu wa an yaghsila kaffaihi thalatha, akoshe viganja vyake mara tatu, akoshe viganja vyake mara tatu, kwamba ni sunna. Fa in taraka tasmiyata, atakapoacha kusema ile bismillahi amdan, kwa maksudi, kabla hajakosha viganja akaacha kusema bismillahi kwa maksudi, au sahwan, au kwa njia ya kusahau, atabiha fi athnaihi, ataileta hiyo bismillahi mwanzoni kati na kati yake, na atasema bismillahi awalahu wa akhirahu, kama ilivyo unakula unakunywa ukasahau kusema bismillahi na ukakumbuka, basi ni sunna useme bismillahi awalahu wa akhirahu. Ifahamike hiyo, tumefahamiana. Fa in taraka tasmia, atakapoacha kusema bismillahi amdan au sahwa, kwa maksudi au kwa kusahau, atabiha, ataileta hiyo bismillahi fi athnaihi, katikati ya udhu wake, Na atasema bismillahi awalahu wa akhirahu. Tumefahamiana vizuri. Fa in shaka, atakapatia shaka sasa, fi najasati yadihi, katika unajisi wa mkono wake, kwamba anashaka mkono wake kama umepata najisi, kuriha, itakuruhishwa, ghamsuha, kuuzamisha huo, fi duni alqullataini, katika maji yaliyo chini ya kula mbili, hayafikii pipa, yani kuuzamisha kwa ajili ya kuufanya ndiyo kata ya kuchotea. Fa in shaka, atakapotia shaka, fi najasati yadihi, katika unajisi wa mkono wake, kuriha ghamsuha, itakuruhishwa kuuzamisha huo, fi duni alqullataini, katika maji yaliyo chini ya kula mbili, kabla ghasliha thalathan, kabla ya kuukosha kwenye chombo mara ngapi? Kabla ya kuukosha nje ya chombo mara ngapi? Tatu. Kabla ghasliha thalathan, kabla ya kuukosha huo nje ya chombo mara tatu. Ile shaka itakuwa ni karaha kufanya hivyo, kawa na wasiwasi tu. Ina maana akijua una najisi ni haramu kuzamisha kwenye maji. Tumefahamiana eh? Yaliyo chini ya kula mbili, kwa maana yataharibika, kwa sababu mkono wake hauna nini, hayatoharibika kwa vile ndo shaka tu, lakini itakuwa si jambo zuri, kwa sababu maji ni kidogo. Ikija ikiwa una najisi utayaharibu yote. Baada ya hapo, thumma yastaku, kisha atapiga msuwaki, ni suna. Alafu wayatamadmadu, na atasukutua. Wayastanshiku thalathan, na atapandisha maji puani, bithalathi gharafatin, kwa konzi tatu, kwa michoto mitatu. Fayatamadmadu min gharfatin, atasukutua kwa choto moja lile la maji, konzi moja ile ya maji. Thumma yastanshiku, kisha kwa hiyo atapandisha maji wapi? Puani. Kwa maana anazamisha pua yake, anavuta kidogo hivi yafike katikati ya pua, asivute sana. Thumma yatamadmadu, kisha atasukutua tena min ukhra, kwa mara nyingine. Thumma yastanshiku, kisha atapandisha maji puani. Tumefahamiana eh? Kwa maana anazamisha pua yake, anavuta kidogo kwa pumzi kwa wakati mmoja eh? Thumma yatamadmadu, kisha atasukutua min athalithati, kwa mara ya tatu. Thumma yastanshiku, kisha atapandisha maji wapi? Puani. Ule msuwaki uliotajwa hapo ni kabla ya kusukutua eh? Na anasuwaki mara tatu, ule kuliani anaanzia, anapeleka kushotoni, shwap shwap shwap. Tumefahamiana eh? Akisha anasukutua. Ni msuwaki wenye fadhila kubwa sana. Na hii kupandisha maji puani haizingatiwi kutia vidole puani eh? Tumefahamiana. Kwa mujibu wa hadithi, anapandisha maji puani alafu anapenga ile pua yake kwa ajili ya kukosha sehemu za ndani, wala si lengo kwamba anatoa mafua. Akaja akasema mafua sina tena nini, sio kutia vidole puani, kuvuta kwa pumzi alafu akapenga. Mtume alikuwa thumma yastanthiru thalatha, kisha anapenga pua yake mara ngapi? Mara tatu. Tumefahamiana vizuri. Wayubalighu fihima, na anabalighisha katika sehemu mbili hizo. Anapopandisha maji puani, anapandisha yafike mbali kidogo kwa nguvu za saizi, lakini na ile kusukutua maji anayakoroza kwenye koo. Tumefahamiana eh? Ili kukosha koo yake. Wayubalighu fihima, na anabalighisha katika mawili hayo, kusukutua na kupandisha maji puani. Na kubalighisha manake ni kuyapeleka yale maji mbali alafu kuyatoa eh? Illa an yakuna swaima, ila atakapokuwa ni mwenye kufunga, wa birifqin, atafanya kwa upole. Lakini hili tunaweza tukalikataa kwa sababu ilivyothibiti kwa dhahiri ya hadithi kwamba alimwambia yule sahaba wake Mtume, Wabaligh fil istinshaqi, yapeleke maji mbali wakati wa kupandisha maji puani, illa an takuna swaima. Tumefahamiana, ela itakapokuwa kanini kafunga. Sasa mtunzi huyu anatuambia kwamba ela atakapokuwa amefunga, fabirifqi, afanye kwa nini? Upole. Na ukirudi kwenye makruhati swalati ni kupandisha maji puani au kubalighisha maji wakati wa kusukutua ni karaha, na yakija yakienda wakati jambo hili si zuri, ukiwa umefunga limekatazwa, atafanya nini? Atafungua. Lakini tena hizo ni jitihada za kifikihi. Anasema msanifu huyu, ela itakapokuwa amefunga afanye hilo kwa upole. Umefahamiana eh? Anasema afanye kwa upole. Kusukutua haipingwi hii, tumefahamiana. Hata kama kafunga, linalokatazwa kubalighisha. Kupandisha maji puani kama amefunga asibalighishe, yani asipandishe. Ndio dhahiri ya hadithi. Thumma yaghsilu wajhahu thalathan, kisha baada hapo atakosha uso wake mara ngapi? Tatu. Wa huwa, na huo uso, ma baina manabiti shari rasi, ni palipo katikati ya maoteoni mwa nywele za kichwa, fil ada, kwa kawaida, mle ambamo kikawaida huota nywele zikawa tena haziji chini, zinazunguka usoni, huo ndo uso. Ila dhakani, mpaka kwenye kidevu, tulan, kwa upande wa marefu, urefu wa uso anaanzia juu huko mpaka kwenye kidevu, chini huku mkabala wa shingo. Wa min aludhuni ila aludhuni, na kutoka sikio hadi sikio. Aradha, kwa nini? Kwa mapana. Mfahamiana hapo eh? Faminhu, na katika huo uso, maudhiul ghamami, ni mahali mwenye krosi itwa viwingu, ndo maingu yana kaida kukaa sawa. Faminhu, na miongoni mwa huo uso, maudhiul ghamami, ni mahali mwenye krosi. Baadhi ya uso, nyuso nyingine zile nywele zinafanya kuingia kati kidogo, krosi krosi zile zote yakoshe. Wa huwa ma tahta shari, na hiyo ghamam ni pale palipo chini ya nywele, alladhi, ambazo ghamma aljabhata, zimefunika nini? Bapa la uso. Kuna baadhi wengine nywele zimekuja sana, basi pia akoshe mle mpaka mle sehemu ya nywele. Tumefahamiana, mpaka sehemu ya nini? Ya nywele, kwa sababu zile nywele zimekhalifu kawaida ilivyo, zimekuja mpaka zikataka kugusa pua. Basi huko kwa kawaida huko kwa nchi moja huko au mbili nako akoshe. Ni uso, zile nywele itakuwa zimekuja kibahati tu. Umefahamiana eh? Wa huwa ma tahta shari, na hiyo ghamam ni palipo chini ya nywele, alladhi, ambazo ghamma aljabhata, zimefunika bapa la uso, kullaha, lote likawa halionekani, au baadhaha, au baadhi yake. Mtu tujalie nywele zake zimekuja sana usoni, basi akoshe mpaka mule ambamo kawaida huwa nywele za watu wengi zinafika tayari hapo eh? Au baadhaha, au baadhi yake. Kama haitawezekana kufanya ukamilifu, basi japo baadhi yake. Wayajibu, na ina lazim, ghaslu shuuri alwajhi, kukosha nywele zile za usoni, kulliha, zote, dhahiriha wa batiniha, ndani yake na nje yake, walbasharati tahtiha, na ngozi iliyo chini yake, khafifatan, ikiwa zile nywele ni nyingi, kanati au kathifa, au zikawa ni tumesema kinyume nyume. Wayajibu, na ina lazim, ghaslu shuuri alwajhi, kukosha nywele za usoni, kulliha, zote, dhahiriha, nje yake, wa batiniha, na ndani yake, albasharati, na ngozi, tahtiha, iliyo chini yake, khafifatan, zikiwa zile nywele ni haba, yani ndio nyepesi, zikawa ni haba, kanat, ikawa au kathifa, au ni nyingi, kwa maana zimeshikamana.
Kalhajibi washaribi, kama nyusi na sharubu zote akoshe. Wal anfaqa, na nywele zilizo chini ya mdomo. Wal anfaqa, na nywele zilizo chini ya mdomo. Wal idhari, yani hizi za hapa zile zinazoota hapa zile akoshe. Wal idhari, na ndevu za pembeni, yani nywele za pembeni. Wal idhari, na nywele za pembeni, anasema ni nywele zile zinazokabili masikio mawili, zile zinazoshuka humu. Tumefahamiana hizi akoshe hizi. Walhudbi, na kope. Washari alkhaddi, na nywele zilizo kwenye tama, wengine mpaka humu. Tumefahamiana, zinakuja sana huku, wengine hapa zinakuwa hazipo, lakini ziko huku, zile ndo idhari. Ina maana zile inazokuwa sehemu hizi zile nazo zote akoshe. Kama Mungu kampunguzia zimekuwa chache sawa. Washari alkhaddi, na nywele zilizo kwenye tama, illa lihyata, isipokuwa ndevu. Tumefahamiana eh? Isipokuwa ndevu zikiwa ni nyingi, haina ulazima kukosha mpaka ndani, tutaambiwa hapo. Illa lihyata wal aridhaini, isipokuwa ndevu, wal aridhaini, na zile nywele zenye kutokezea upande huu na huu ambazo si za kawaida kuota, lakini zimeota kwenye uso, zote yakoshe. Fa innahu yajibu ghaslu dhahirihima wa batinihima, hakika hizo italazim kukosha nje yake na ndani yake. Nimefahamiana eh? Italazim akoshe ndani na nje, maji yafike. Walbasharati tahtahuma, na ngozi iliyo chini ya mbili hizo. Tumefahamiana, afanye jitihada maji yafike. Inda alkhifa, wakati wa kufanya wepesi. Fadhahiruhuma faqat, kukosha nje yake tu basi. Haya, linakwenda mbele ile neno eh? Inda alkhifati, wakati wa kufanya wepesi ndo atakosha zile nywele zilizo ndevu na zile zenye kutokezea ambazo kinyume na uotaji wa watu wengi, atakosha ndani na nje. Tumefahamiana eh? Wakati imefanya wepesi. Fadhahiruhuma fakat, atakosha nje ya nywele aina mbili hizo basi. Inda alkathafati, wakati wa kushikamana ni kuwa ni nyingi. Lakini zile ndevu na nywele zinazotokezea upande huu na huu, ina lazim kukosha nje yake na ndani yake na ngozi iliyo chini yake, wakati imefanya inda alkhifa, wakati wa kufanya wepesi, si nyingi. Tumefahamiana? Wakati wa kufanya nini wepesi, zile nywele sio nyingi. Fadhahiruhuma fakat inda alkathafa, na kukosha nje tu ya nywele aina mbili hizo basi. Inda alkathafa, wakati wa kufanya nini, Wa kushikamana. Lakini wakati wa kufanya wepesi ndani na nje, ndevu ziguse maji na nywele zote zilizoko usoni. Lakini wakati wa kushikamana ni nyingi, basi itanini, itajuzu kukosha nje tu, hata kama ndani hayakugusa kwa udhu. Kwa josho ndo ajitahidi lazima. Lakini yundabu takhalilu, inasuniwa kuwasulia ndevu hina idhin, wakati huo. Tumefahamiana? Ndevu nyingi, maji si rahisi kufika ndani. Yundabu takhalilu, itasuniwa kuwasulia zile ndevu hina idhin, muda huo. Wayajibu ifadhatul mai ala dhahiri nazili min allihya, na italazim kumimina maji juu ya nje ya zile zilizoshuka katika ndevu, anidhakani, kwenye kidevu. Hapa tutawika, anakusudia kwamba mtu mwenye ndevu nyingi wakati wa kukosha uso, tumefahamiana eh? Yale maji yale, kuna hali mbili. Yale yale maji yanayokoshea uso atapitisha na vidole kwenye ndevu, tumefahamiana, au atachukua maji mapya apitishe kwenye ndevu mara ngapi? Mara tatu. Hili litakuwa ni suna, lakini si lazima wakati ndevu zimeshikamana kuingiza maji hadi ndani. Kwa vile msanifu huyu fasulu zake ziko mbalimbali, ikachukua faslu refu kabisa. Sisi kwa leo tutazuia hapa, insha Allah tutakuja kuondokea kwenye darasa lijalo. Wayajibu ghaslu juz'in min ar-ra'si. Umefahamiana eh? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.